Kuna kazi mimi nimetoa na nimesikia jambazi moja akilalamika hapa ati Mama Zamzam nimepewa nafasi mbili. Mimi nataka niwaambie, wakati wa kwanza, mwezi wa kwanza nikiingia kwenye kiti, nilitoa nafasi za kazi ya vijana wa hapa Mombasa 300,000, 3,800. Watoto walienda Qatar na mshahara ilikuwa 75,000 only the first month. Mimi nimekaa, nimepata nafasi, nimechokora chokora, nikapata nafasi ya wanajeshi kidogo. Nilichukua watoto hapa kutoka kila jamii, nikachukua mtoto mmoja mmoja nafasi zangu, nikapata nafasi 10 nikapeana. Kwa sababu nabisha mlango, wewe kama ubishi mlango shauri yako. Maana yake sisi tumezoea hata hii port watu walikuwa wanaandikwa kutoka kwengine, kwa sababu wakati mwingine mbunge ukinyamaza pia nafasi zinakwenda, si ni kweli? Sasa wewe pia ulipewa zako mbili, mbona useme? Mbona aseme? Angaa mimi nilizikosa hizo mbili, wewe pia ulipewa. Na siwezi kulaumu kule port kwa sababu kuna nafasi ambazo pia wamewapa watoto wetu hapa na wako wanafanya kazi. Hata kama hawakunipa Mama Zamzam, lakini walichukuliwa through the portal. Mimi nashukuru, isipokuwa nitawaomba nafasi kama ziko nyingi nyingi zibaki hapa ndani ya Mombasa, manake sisi ndio host wa hii port ya Mombasa. Watupe nafasi nyingi hapa, zingine 30% wapeleke kwengine. Lakini kazi si wamepata japo kidogo, lakini zimekuja hapa, hata kama si kwa Mama Zamzam zimekuja. Kwa hiyo we Muhaa, we piga kelele huko, ulizoea propaganda, ushaona. Hata leo nasikia ametoa ingine ya barabara. Mimi na Muhaa, nani alikuwa kwa serikali? Siende alikuwa huko, alipopewa pale nafasi ya port, pale port sahii amepewa berth number 3, anapewa milioni 50 kila mwezi. Mbona haji kuambia nyinyi kina mama leo nawaletea maendeleo kwa hii milioni 50 berth ya Mombasa County? Amepewa nafasi za kule kwa commission, nafasi 200, hata mke wake ndio PA wake kule. Mimi naweza kutoa pia ile karatasi nikamwonyesha Mohamed Ali, ndio hawa watu wako umeandika, na poleni kwa kusema hizo nafasi alijua atasimama kule Isiolo akazipeleka kule, lakini wale wazee wa Isiolo wakamwambia sisi hatukutaki Isiolo, rudi huko Mombasa. Lakini nafasi zetu zimekwenda, hazikwenda? Si zimeenda? Wewe unajifanya unajua kuchonga mdomo. Mimi huwa ni mpole sana, lakini Muhaa ukianza kutuingilia wengine watanyamaza. Mama Zamzam siwezi nyamaza, mimi ni Gor Madhago, na mimi sijui kusema urongo, sijui kusema urongo. Mimi kama nimepata kitu nitasema nimepata, kwa sababu kwani mimi si ni mbunge? Mkinituma niende niwakilishe, nikipata nafasi hata kama ni mbili nikileta, kuna shida? Nikipata nafasi 10 kule kwa serikali juu nizilete Mombasa, kuna shida? Kwa sababu miaka ya nyuma kule nafasi zilikuwa zinaenda tu. Sisi tulikuwa tuko katika upinzani, tulikuwa hatupati chochote, na saa hii tuko kwenye serikali broad based. Mimi hiyo kitu nimesema na ninasema sijutii kuwa broad based, kwa sababu nikibisha mlango namwambia William Samoei Ruto, niko na kina mama Changamwe, wana msaada, wanataka kitu fulani na fulani, ananipa anipi? Juzi tumekuwa hapa tukafanya ngafu yetu groups 113 za hapa Changamwe peke yake. Mimi sina uwezo wa kuandaa warsha kubwa kubwa kama hizo. Nikikaa namwambia William, mimi ndio mama Mombasa, nina shughuli yangu kule, naomba uniwekee mkono wako, na haninyimi, na nataka nimshukuru, huwa ananipatia, akinipa mimi naja kufanya mambo yangu. Juzi tulikuwa hapa na harambee ya kina mama, mliona mkuona? Si nilijaza Tononoka, tukajaza mamilioni tukachanga, nilileta Changamwe, sikuleta na nikawapa kina mama pesa kutoka kwa William. Mgala muwe haki yake mpe. Hakuna kiongozi sisi tungeweza kumaccess, hakuna president mimi Mama Zamzam ningeweza kumaccess. Sasa hii na muaccess Ruto sio kwa faida yangu, isipokuwa ni kwa faida ya watu wa Mombasa County. Si mlimpa kura? Si mlimpa kura? Sasa tukikataa kwenda kuchukua huko maendeleo, sisi ndio wajinga? Wewe.
Mimi nataka niwaulize kina mama, tumekuwa na matanga mangapi hapa ndani ya Mombasa? Mshamuona matanga hata moja? Ashawahi kuwachangia matanga hata moja? Tumekuwa na hizi shughuli za kina mama wanafanya kila siku, wanavunja vibenki. Mshawahi kumwona Mohamed Ali? Miaka nenda miaka rudi, mko na Mama Zamzam, mko na hawa wengine kina Omari Mwinyi, kina Ogutu, ndio wanakuja kwenye shughuli zenu kila siku. Alafu wakati kipenge kimelia, ndio mtu anakuja anasema nataka ugavana. Ugavana huo kwinyo. Hawa ni wananchi, hawali barabara peke yake, hawali sijui nini, wanataka pia wasaidiwe. Mtu akiwa na msiba jitolee wewe, kama tunavyomwona Harub. Harub mabili za hospitali anasaidia kulipia watu, kweli urongo? Sijui anafungua sijui medical camp, anafanya operation za macho kwa wazee na watoto ambao wameshindwa na macho. Tuonyeshe kitu gani umefanyia community. Juzi na jana ametutukana sisi tunaleta unga wa sima na wa chapati. Nyinyi hamtaki unga na chapati? Hamtaki unga wa sima? Kwani mkipewa mmeambiwa lazima mpige kura? Kina mama mkipewa unga mlilazimishwa mpige kura? Si mlikuwa mnapewa tu kama hadia? Sasa yeye kama anajua hataki kutoa unga, na mimi nilimuona akitoa maragwe na maragwe tena ambayo hayakuiva, si ndio? Si alikuwa siku zile na Gachagua juu ya gari, Gachagua anakula mandizi akitupa takataka huku, alafu yeye anakuja kutuambia eti kutoa chakula ni makosa. Mohamed Ali, uza sera zako, achana na viongozi wenzako. Mombasa ni kubwa, inahitaji ushirikiano, haihitaji fitna. Haihitaji fitna ino kaunti. Ushirikiano ndio unaweza kufanya tukaenda mbele. Ndio maana nimemwambia Wepukhulu, kama hamna ushirikiano na ofisi ya mama kaunti, shauri yenu, mimi niko na hawa wananchi. Kweli urongo kina mama? Mimi si nimefanya kazi yangu? Kama mtu amekaa mahali ananipiga vita, yeye ndio anakosa, si ni kweli? Na analetewa na hawa madudu vule wake hawa. Manake hii Mombasa ninavyoona, hii Mombasa ninavyoiangalia hii Mombasa, mimi wacha nimalizie hapo, lakini niwaambie kina mama, saa hii ndio wakati wa watu ambao watakuja na mambo mengi, watakuja na fitna. Anasema hataki watu wapewe 200, mkimaliza mkutano bado wafungisha foleni wapatia 250. Mimi Mama Zamzam mkutano zangu za kibosi. Mimi hata kama nina kidogo nala na wenzangu. Na mimi nimezaliwa maisha maskini, ndio maana mnajua, najua umaskini unanuka namna gani, nasaidiana na hawa kina mama. Kwa hiyo wewe kuja omba kura zako hapa. Najua mama Tatu yuko hapa ni shabiki wako, lakini mama Tatu mwanao hana heshima, hana adabu. Na hii Mombasa tutamfunza heshima na adabu. Aje na sera, auze sera, awache kuingilia wananchi wa Mombasa, awache kutuingilia sisi. Ikiwa kuna huko bilioni 8 imejenga huko kwa poti, sisi wabunge twahusika nini? Si yeye kula kaulize huko poti. Sasa Omari Mwinyi alikuwa anajua hayo. Mama Zamzam pia sijui. Yeye vile njicho pepo kuchokora chokora, angeyachokora manake si ya leo haya, angeyachokora kitambo, angeanza kuzungumza kitambo akarekebisha. Mbona saa hii wakati wa kura ndo anakuja kuzungumza? Hawa kina mama hautawadanganya tena. Mama Tatu amekataa, huyo si mwanawe. Mwanawe ni Mama Zamzam hapa. Asante sana Mama Tatu. Manake ameona pia hana mwelekeo. Hana mwelekeo. Wewe Pukhulu, ambia boss. Ambia boss aingie ground. Sisi hatutaki hapa mtu wa fitna hapa. Ama kama hamtaki kiti mtuambie tusukume Aroro achukue hii kiti asubuhi na mapema. Aroro oye! Aroro oye! Wajua bado hatujajua, hatujaelewa. Mama Tatu amekuja hapa. Mama Tatu wasema si mwanao huyo.
Mwanangu yuko wapi huyo? Yupi kwanza? Aitwaje? Mohamed Ali mimi sijamuona na simjui pale alipokaa. Kama yuwatangaza mimi ni mamake, basi labda mamake wa bandia.
Asante Mama Tatu, asante. Huyu ndio ngwiji na ndio ngwiji wa pale katika bunge la wananchi. Leo ametuambia hamtambui kwa sababu anajua hataki fitna. Mimi huwa sina mambo mengi, hata nilikutana naye bunge nikamwambia Moha, Fanya sera zako, wacha kuchokoza wenzako. Mimi Mama Zamzam, mshaona nikichokoza mtu? Wakileta marisasi ndio mimi natoa grenade, si ndio?